Ibra huko aliko anapumua hivi kama ndezi. Najua kwa sababu anatufahamu, ndo tulimshika mkono kuwa diwani wa kata hii, wakati ule ni Mwangarikana, sasa hivi sijui ana dini gani. Kwa hiyo lakini kwa jinsi unavyoenenda itakuwa ni kosa sana la kimaadili tutoke hapa hatujakutamka Ibra na mambo yako mabaya. Ni sawa unaenda kanisani unahubiri vifungu vyote, lakini usipomgusa shetani na maovu yake waumini hawashibi. Kwa hiyo Ibra, kwa aina ya kazi unavyofanya Isyesye hii, ni lazima tukuguse na tukupapase vizuri sana. Nafahamu unafanya kazi ka mwisho mwisho mwisho. Hawa watu ni waelewa. Ulipata udiwani wa promotion, hukuchaguliwa kwa kura za watu, ulichaguliwa kwa techniques ya mwenda zake. Lakini safari hii tunakwenda uwanjani. Isyesye ya leo sio ya miaka ile. Hii Isyesye ni ya mchanganyiko, watu wa aina zote, na kama alivyosema mtu mmoja, hii ni Oysterbay. Sasa hivi watu wanaona fahari kusema nakaa Isyesye kuliko Mwanjelwa. Huu ndio ukweli. Mwanjelwa imebaki ni maeneo ya utafutaji chochote, lakini wenye ndinga zao, magari ya maana, wanakaa Isyesye na maeneo mengine. Sasa hawawezi kuongozwa na mtu mwenye akili ndogo anayekula bila kunawa kama Ibra. Juzi kati alikuwa ndani kwa sababu ya ubadhirifu wake. Mkurugenzi John Nchimbi, ni kushukuru kwa hilo. Nasikia umefanya kwa nafasi yako bila kuwa na aibu, kwa sababu tulikuwa na wakurugenzi wenye kuchukua chochote kutoka kwa madiwani wabadhirifu kama Ibra, kwamba ukienda kuuza uwanja zahanati wa wananchi kaniletee chochote, na ndio maana walikuwa hawawezi kuwaweka ndani. Lakini mkurugenzi John Nchimbi, ni wiki moja imepita umemweka ndani Ibra, na kama hajasema na asija kamwongopea mke wake akasema alikuwa Usangu, alikuwa Kashoo, alikuwa ndani kule. Aliwekwa ndani yeye na wenye viti watatu wa mitaa mitatu, akiwauliza ni kwa nini hamjalipa uwanja ule wa zahanati mliomuuzia mtu, zile fedha mmeamuliwa mrudishe, lakini hamjarudisha. Lakini si hicho tu, alihukumiwa na kingine, eneo la shule ambalo alijitokeza mwanamama mmoja kwamba kihistoria ni eneo la babu yake ambalo machifu mlikaa zamani mkaligawia eneo la shule, lakini kuna mama ni bepari fulani, mama inaelekea ni nyang'au huyo, akaenda kuchukua eneo kwa sababu alimkuta Ibra ambaye ni mtu wa michoro, ni diwani aina ya michoro sana, amechanganya mambo mengi, na ndio maana ameiba hata guta yenu inabeba vipeto vya mpunga Usangu, amuhoji. Ile guta ilikuwa ya kwenu watu hapa. Lakini haya mnataka tuje hapa tuzungumze, tusipapase maovu. Sisi Chadema hatujaumbiwa hivyo, na ndio maana serikali mkisikia ina hata maskari hawa wanapata fedha, wanapata tuhela tuwapadei kwa sababu wanahangaika na Chadema. Wakisikia Chadema inafanya kikao mahali, ndio wanapata ile bajeti za dharura, na mama kwa sababu anaitetemekea Chadema anawapa hela. Kwa hiyo wanajenga, wananunua tu viwanja kwa sababu ya Chadema. Kwa hiyo uwepo wa Chadema ni ATM kwao. Tukiondoka sisi hawataishi. Manake juzi tulitakiwa tuandamane kwa sababu ya utekaji ndani ya taifa hili, na wao wana ndugu zao, kwa sababu Chadema na CCM na wasio na vyama na vyama vingine tumeoleana, ni ndugu. Sio kwamba Chadema imetoka Kongo au imetoka Makirikiri Botswana, ni sisi tu wa Tanzania tuko hapa, tumebadili wengine frequency, wengine wamebadili tone, wamekwenda upande mwingine. Kwa hiyo tumeoleana. Askari unapokuwa unampiga au unamtweza mtu wa Chadema ni kwa sababu tu unakuwa na kichwa cha bumunda, akili yako inakorogeti, huwazi kwamba huyu ndiye anayenizungumzia kikokotoo, huyu ndiye anayezungumzia mambo mengi ambayo mimi kama askari sina jukwaa la kuzungumza. Mimi nilikuwa Dar es Salaam, Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, nasikia walikutweza, walikupiga na kukukanyaga sana. Huyu ndio mbunge pekee aliyetoa wazo la kuwa na CT scan hapa rufaa, kuwa na mashine ya kupima mifupa mpaka unywele. Sasa sijui kama napigiwa yeye pamoja na familia yake peke yake. Askari unakuja huku, sijui manyasi umetoa kitu ili uonekane wewe wa maana, ufuate PGO, unaanza kupiga watu ambao ni watetezi wa watu wengi. Ni watu wangapi wanaofaidi kwa wazo la Sugu la kuleta CT scan pale rufaa wakati ule? Mlikuwa mnaenda Igogo, mnaenda wapi Makete, wengine Dar es Salaam, wengine India. Akazungumza na Mpoki, yule alikuwa katibu wa Wizara ya Afya wakati ule, akatumia maujanja kwamba wewe ni homeport, mtu wa Mbeya, Mpoki ulimbakisi ulisubisa nadhani. Akazungumza naye kwamba bwana, nyumbani tusikusahau, umeshakuwa na opportunity au chance ya kuwa katibu Wizara ya Fedha, tuweke mashine ya kupima ndugu zetu, babu zetu, wadogo zetu, shangazi zetu kule. Akapiga lile wazo, wamejenga rufaa, kuna mashine kubwa sana ambayo sidhani kama askari uliokuwa unampiga Sugu wakati ule huwezi kutibiwa kwenye ile mashine. Ni mbunge alifanya. Unaweza ukacheza mechi dakika 90 lakini tukakukumbuka kwa tukio moja tu, aidha la kufunga au kufunga penalty au kujifunga mwenyewe. Ndio maana nilimwambia mbunge wa sasa hivi, wewe kazi yako kuongea na Putin, kwa sababu wewe unasema ni rais wa mabunge. Hayo hatuyahitaji. Tunahitaji utatue changamoto za Mbeya na Isyesye. Hicho tu. Kupiga picha, watu wanapiga picha na watu wengi, wengine wanapiga mpaka na P Diddy bwana. Kwa hiyo unasemaje? Tunaenda kupiga kura mwaka huu, mwaka wa uchaguzi wa kweli sisi. Tunaenda kupiga kura mwaka huu, mwaka ambao tunaomba viongozi wa chama tuwekeeni mitaa mitatu wagombea bora ambao watatupa kazi nyepesi tutakapowabariki hapa na kuwapa mikono ya kuchaguliwa kwao, angalau wanaozungumza zungumzwa na watu kwamba mkitupa huyu ni sahihi. Katika hili ni lazima mturahisishie kazi. Wametoa siku 7 za kampeni. Mnafahamu sisi viongozi wenu pamoja na kijukuu cha Mtume President na Waziri Mkuu Shabu Dodo, Tumba Chumba na Sebule, mzee wa upako, mashine ya kusaga na kukoboa, kila mahali wanataka tukaguse, tukaweke upako, sio? Sasa mkituwekea wagombea wazuri, tunaweza tukapiga mkutano mmoja hapa, tukatoa msukure wa Chama cha Mapinduzi, tukaweka walio hai. Kwa hiyo tupate wagombea ambao ni wazuri kabisa. Niko kwenye ardhi ya wajanja, chifu, na kushukuru kwa namna ambavyo umebariki watu wa vyama. Chifu ni wa kwako wote, usio kama Mwashinga aliyefungia njaa turbo yule maasta anakuja hapa Makonda anaenda kumpa gorole na kumsimikia mashoka, wakati Makonda na Tumba ndio alifanya mission ya kuuza Lissu. Sasa naenda tu utafikiri dodoki limeingia kwenye maji linabeba chura sawa, machicha sawa. Hatutaki uchifu wa hivyo, tunataka chifu huo sehemu ya kupona walio wote. Aje CCM mpokee, aje ACT Wazalendo mpokee, asiye na chama mpokee. Ndio maana ya chifu. Chifu sio mshabiki wa chama. Kwa CCM yupo Magorore kama yote, alafu unaita shipu. Mimi namuita mshikaji, mshabiki tu wa CCM. Kwa hiyo chifu, kwa hilo nakushukuru, lakini tuna ardhi ambayo yuko mchungaji Askofu Kamanda Mwakipesile Mbarikiwa, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yule mwamba yuko sawa sawa kwa kutetea haki yake, na ana kabinti kake kanaitwa Bujune. Salamu kwenu kokote mtakaoisikia sauti hii. Sasa watu wakisema hebu kwenye mtaa huu wasimame Mwakipesile Mbarikiwa, hata kama ni mchungaji askofu, nendeni mkamwomba asimame wawakilishe watu, kuliko wakina Ibra hawa wahuni hawa wanakula hawa wameuza kiwanja hapa wanasema padogo. We unajenga matempeli siku hizi watu wanajenga gorofa kwenda juu brother, we uko wapi? Wanasema mwangalie daktari chumba cha 6. Wanaweka lift zahanati za sasa hivi za kijanja, isiese kama hapa unapanda lift kwenda kupata huduma kumuona daktari.
Wewe unazungumza eneo halitoshi, nataka litoshe liende wapi? Kwa hiyo wakajenge watu Usangu, zahanati ya Isyesye wakajenge Isangu Mbugani. Ndugu zangu, tuwe makini sana, tuwajue opponent wetu. Sijui CCM watasimamisha watu wa namna gani, sijui watatuletea madodoki haya haya yaliyopita bila kupingwa, haya ambayo hamkuyachagua. Na ndio maana juzi huyu mkurugenzi ameweka ndani hao wenye viti watatu, wasisingizie walikuwa mnadani Mkwajuni. Hapana, walikuwa Kashoo pale. Tunakozunguka kwenye semina zetu tumewaeleza, safari polisi tuachieni na hawa watu, hatuna ugomvi na ninyi, nyie ni vijana wetu, ninyi ni wajomba zetu. Shida tunaoipata sisi na nyie mnaipata vile vile. Wakiwatuma mambo yasiyojulikana, fanyeji kazi kwa uredi kama RPC wenu Kuzaga ambaye anatumia PGO katika kufanya kazi kwake. Sio kwamba ni muoga, isipokuwa amesoma sawasawa, akili yake sio bumunda. Sio unatoka huko from nowhere humjui mtu na mkunja kunja. Eh bwana, namna gani inakuwa? Tunaingia uchaguzi huu brother, sisi tutatengeneza korabo. Si mnatujua Mr. Tusugu? Maki wanaombea mimi na wewe tusielewane. Hakuna kitu cha namna hiyo. Tunajua tunakokutana brother. Hakitenganishwi kitu hapa. Na kama mlikuwa mnaombea hayo, hilo kitu hakipo. Siasa ni maisha. Tutajilazimisha kunywa kwinini ili tutibu malaria. Kama tusisi kupatana kwa lazima, hata kama mambo fulani hajakaa sawa, basi tufanye hivi sinema. Lakini hawa watu lazima tuwape kila ambacho wanakitaka wananchi, maana wanaamini Chadema ndo msaada, ndo kimbilio lao. Nitakuachia muda wa kutosha, mimi karibu namaliza. Niseme kwa kweli lazima tuangalie wagombea wazuri ili tuje tumpe kazi nyepesi diwani atakayesimama hapa. Naamini hawa watampa Chadema, hawezi kurudia tena kwa Ibra. Akileta pesa pigeni, kwa sababu ndo hivyo tena. Msimu wa maembe hakuna nyani anayekonda. Nyie kuleni wakati huo, lakini kura msimpe, kwa sababu anakura vyenu huku, wanauza maeneo mbalimbali. Wakati ule yuko Chadema alikuwa sawasawa, sasa hivi sijui yukoje, ameuza mpaka guta la kata na ndo anataka kuwa diwani. Hili swala la taka amegusa mwenyekiti wangu wa BAWACHA mkoa. Ni kweli tenda za taka hizi amezichukua Ibra mwenyewe wakati sheria inakataa. Mkurugenzi John Nchimbi, hili liangalie sana. Kwa nini hao madiwani wanashika tenda? Wapeni wakina Mwandalima, mliwanyima udiwani mkawachengesha chengesha, wapeni tenda ndio wanasonga takataka, lakini sio akina Ibra. Kuhusu ubunge Mbeya sina shaka, labda maeneo mengine kwa sababu mimi ni wa mkoa. Tukianza pale Kyela lazima tutengeneze mtu ambaye atashiba kwenye jukwaa la Chadema kukompiti na opponent wa Chama cha Mapinduzi, maana na wao wako wengi, lakini kuna mwamba mmoja tu ambaye ndio namuogopa, akimsimamisha nyasi zitatifuka kule, anaitwa Elius Mwakalinga. Alikuwa katibu wa Wizara ya Fedha wakati wa Magufuli, ndio aliokuwa anajenga maflyover hapo Dar es Salaam. Kidogo ndio mechi itakuwa ngumu. Ninazungumza hivi hili na sisi tujipange kumweka mtu ambaye ni sawa sawa na kuwa na 50% zake peke yake na chama 50%. Usikitegemee chama tu tukuweke bumunda au jiwe. Zile chaguzi zilishapita na wakati kwamba hata jiwe linapita tu. Sasa hivi wanaangalia mtu ambaye wanaona at least atapita. Tunaenda kule Busokelo, yupo mbunge ambaye sasa hivi ni Mwakibeta, amefuga nywele kama Samangwana. Watu wanafuga mifugo, ng'ombe za kukamua, yanafuga nywele na kucha. Kule wekeni wakina Mwakibibi wakutane na watu wenye akili. Rungwe lipo mwamba mwenyewe, mbeba maono. Mtasababisha noma la kufa mtu, hakuna mwingine atakayepona. Sauli alipona hivi, anamwambia Mwandose go tukundura hapo, atia Musa mwe wanangu, acha haya mambo. Kijukuu cha Mtume, presida rais wa hapa yuko hapa hapa. Mboga kidogo watu mkae mbali, yani msogee. Hilo korabu hatari sana. Safari hakuna Magufuli wa kusema watu wapite bila kupingwa. Ulikopeleka mboga ndio utakokokula. Niuliza swali wakati naenda kushuka. Pesa Inamaliza matatizo au matatizo yanamaliza pesa? Mungu awabariki sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.